Sheria ya bandari inaposema bandari za nchi hii zitakuwa chini ya mamlaka ya Bandari Tanzania, Tanzania Ports Authority, kwa mujibu wa sheria ya bandari ya 2004. Sasa hivi kwa sababu ya mkataba huu, masuala ya bandari zote za Tanzania bara yatakuwa kwanza kwa DP World na makampuni yake washirika. Masuala ya uendelezaji na urekebishaji, improvement ni nini? Uboreshaji. Uendelezaji na uboreshaji wa bandari katika pwani yote ya Tanganyika na katika maziwa yote ya Tanganyika. Sasa msimamizi wake mkuu atakuwa ni DP World. Kazi ya TPA kwa mkataba huu, kazi ya TPA itakuwa ni kusimamia pale mnapotaka kwenda Zanzibar na pale yanapokuja majahazi yanayoleta samaki kutoka baharini, na pale Magogoni mnapotaka kwenda Kigamboni au Kigamboni wanapotaka kuja kwetu, kuja huku mjini. Hayo ndiyo mamlaka ya Tanzania Ports Authority. Nje ya hapo, bandari zote kwa sheria ya sasa, kwa mujibu wa mkataba huu, mamlaka yatakuwa chini ya DP World. Sasa niambieni hili mnalionaje? Mkataba umeingiwa kimya kimya, kisirisiri, umepelekwa bungeni ndani ya wiki moja, umeharakishwa, umepitishwa. Sasa unabadilisha katiba ya nchi hii, kwa sababu kwa mkataba wenyewe unasema sheria zingine zote lazima ziendane na mkataba huu. Hilo mnalionaje? Mnalifikiria ni jambo dogo kiasi gani? Kwa hiyo hilo la kwanza, bunge letu kwa kuridhia huu mkataba limetunga sheria ambayo madhara yake ni makubwa kuliko tunavyofikiria. DP World sio TICTS. Huu sio mkataba sawa na wa TICTS. Huu ni mkataba wa kushikilia bandari zetu zote kwa wakati wote, kwa sababu mkataba huu unasema utaendelea kudumu hadi hapo makubaliano yatakayoingiwa. Kuna makubaliano yanazungumzwa huko yanaitwa host country agreements, host government agreements, ambayo inatakiwa kuingia Tanzania na DP World. Muda utakaowekwa kwenye mikataba hiyo ndio utakuwa muda wa mkataba huu, au kama hizo host agreements hazitakuwepo, mkataba huu unasema utaendelea mpaka hapo shughuli zinazofanyika kwa mkataba huu zitakapokamilika. Niambieni, shughuli za uendeshaji wa bandari zitamalizika lini? Za usimamiaji wa bandari ya Dar es Salaam au ya Tanga au ya Mwanza au ya Kigoma utakamilika lini? Bandari ya Dar es Salaam ni ya Wajerumani. Bandari ya Tanga na Lindi na Mtwara na Mwanza na Kigoma, hizi ni bandari zilizojengwa na Wajerumani, zinaendelea kuoperate. Mkataba unasema muda wa mkataba utategemea host government agreements au unategemea mwisho wa hizo shughuli za bandari. Kwa bahari ikikauka, hakutakuwa na bandari ya Dar es Salaam na mkataba utaisha.